Tukio hili kwanza niwapongeze bodi ya ligi TFF kwa namna walivyoliandaa. Ni tukio la kipekee sana. Nimeatendi matukio ya namna hii miaka mingi, lakini hili tu kwa nje hapa limeonekana kufana pengine kuliko matukio yaliyotangulia. Na tukio hili linaongeza hamasa unapowaita watu ukawakumbuka kwa yale mazuri walioyafanya katika tasnia hii ya soka, na ukawapa zawadi, na Watanzania na watu wengine, mataifa mengine wanaotufuatilia kupitia hivi vyombo vyenu vya mawasiliano, vyombo vya habari, wakashuhudia, inaongeza hamasa kwa wengine pia. Kwa hiyo kupitia tukio hili kila eneo litajipambanua kwa ushindani zaidi. Kwa hiyo linaongeza ubora katika kile ambacho kilikuwa bora. Kwa hiyo tunatarajia kuona ushindani mkubwa kwa wachezaji uwanjani, ili awe mfungaji bora, ili awe mchezaji bora, lakini pia tunatarajia kuona ushindani kati ya timu na timu, kwa maana kwamba kuna timu hapa zitaondoka na mamilioni ya pesa. Sasa wakiona wenzao wanakabidhiwa mamilioni hayo, na wao watatamani msimu ujao wayapate mamilioni hayo walioyakosa msimu huu. Kwa ni tukio la kipekee sana ambalo linaongeza ushindani katika msimu mpya wa ligi tunaokwenda kuuanza.
Sawa. Msimu ulioisha amemaliza na pointi 34 peke yake katika nafasi ya 12, eneo ambalo sio zuri kidogo. Mkakati wa usajili ndani ya Ruvu Shooting umekaje kaje? Ni kimya kabisa, hujasikia kitu.
Unajua kila watu na tabia zao. Kuna mwingine akipata jambo anataka dunia nzima isikie, ambayo haimsaidii chochote ila sifa tu na sifa nyingine zisizo na maana. Lakini sisi utaratibu wetu ni wa kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tunakihitaji, halafu kije kionekane kwenye uwanja wa mapambano.